Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo nimeamua kukusogezea exclusive interview na Zai Kijiwe Nongwa. Leo nimeamua kumfuata huku Kijiwe Nongwa. Kikubwa ambacho kimenileta ni kuhusiana na malezi ya watoto. Tunaona malezi ya watu tofauti tofauti, lakini je, kwa upande wa Zai, malezi ya mtoto wake, ya watoto wake yamekaaje, hasa kwa watoto wetu wa kike? Lakini pia tuzungumzie malezi yao huko Uswahilini yamekaaje kaje. Tukiona wenzetu uzunguni, mtoto akivaa kimini ni sawa, akitembea uchi ni sawa, akiwa na boyfriend akimposti kwenye mitandao ni sawa. Huku kwetu Uswahilini imekaje? Niko na Zai Kijiwe Nongwa na hapa nilipo ni Kijiwe Nongwa, nimekuja kuzungumza naye. Kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV. Dazai, mzima kwanza?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kama unavyoona hali ya hewa imebadilika, kibaridi kipo. Leo mambo yanakuwa blue blue.
Mambo bulbul.
Bulbul
Mimi nimekumisi bwana kitambo, unajua?
sana.
Hatujaonana kitambo sana mpaka nikawa najiuliza kwani Dazai hata simu yangu apokeagi pokeagi. Au Dazai sasa hivi amekuwa na mambo mazuri apokei simu za watu.
Wewe acha, unajua mambo mengi kwa inakuwa mambo yanapishana pishana.
Kipindi hichi cha baridi kuna ile desturi watu wanasemaga ukipaka rosheni haikolei mwilini, yani haikutakatishi. Dazai unatumia mkorogo, yani unajibadilisha rangi.
Ukiona hivyo hiyo na mawazo, lakini kama huna mawazo unang'aa. Saa nyingine mwili unagoma kutokana na ma stress. Mwili umekaa uchungu, utang'aa shoga yangu.
Kumbe kipindi cha baridi ukiwa na stress ndio rosheni haikungazi, lakini kipindi cha kawaida ukipaka ukiwa hauna stress ina naniliu vizuri.
Mwili unajiachia. Yaani ukiwa huna mawazo, mwili wako, moyo wako umekunjua aka. Shoga yangu mwili unafunguka vizuri tu.
Sawa.
Mambo yanakuwa mazuri.
Kuna wale wanasemaga baridi alimfai mtu, baridi mtu ndo anazidi kuwa mweusi awe mweupe. Mimi nikaa najiuliza mbona Dazai anazidi kuwa mzuri na kipupwe hichi ambacho kimeingia, au yeye amemeza naniliu atumii hizi za kupaka paka.
Yaani mimi kiukweli kabisa. Mimi ukiona singae kama nilivyosema, mimi na uamuzi. Sisi kipindi kama hichi cha mwezi wa 6 kuna kuwa na mashughuli. Kwa lazima uso wa kupakia makeup uwepo. Ndio tunapotafuta vikorogo vyetu tunapaka kwa ajili ya kuonekana ukumbini. Shughuli zinapokwisha tutaki kujichosha. Uje kupaka mkorogo nataka moyo, maana kama adhabu kama shule, we lazima upake. Hata kama una homa upake, we kwa mimi tabu ile sitaki. Na ndio maana mimi watu wengi washanizoea kwamba nina rangi zangu nyingi tu. Nikiamua kuwa mweusi, nikiamua kuwa rangi ya Kiarabu, yani ninavyotaka mimi mwenyewe. Kama hapa nina shughuli yangu mwezi wa 6 ndio hivyo tunatumia rosheni kwa ajili ile makeup kuonekana ukumbini.
Na Dazai akipaka makeup anapendeza.
Mapaka makeup kama kiza mbele. MC akuoni, wenzako utatoa zawadi wewe uonekane mbele mpaka uje kuonekana mwisho wa shughuli sitakage. Nataka mimi kifanya tena Kijiwe Nongwa beta kinywa cha kikono kweli kisura kinaita. Kuna watu bibi wakipaka makeup hazikazi wakai. Uso unakuwa kiza. Makeup inampaka yeye, so yeye anapakwa na makeup.
Makeup inampaka inakuwaje hiyo yani makeup inampaka vipi?
Uso unamshuka. Mtu kapendezesha lakini kaka kapata majonzi uso wake kumwangalia. Ndio mambo mimi sihataki.
Dada, ilishawahi kutokea umepaka makeup afu ukaenda shuleni ikawa inachuja hivyo, nasema inachuja.
Wengi tu mbona? Wengi tu.
Wewe upande wako ilishawahi kutokea?
Yaani mimi hapa upande wangu mimi ilitokea baada ya kupakwa makeup fake. Jamani vipi hapo madera kawa wavuvi? Ah, hebu hapo tokeni basi mpite huku. Umeona? Yaani huku una taabu wewe.
Najua Dazai. Watoto wenu ndo wakoga hivi hivi kila siku.
Yaani hapo yaani wakishaona mtu anachukuliwa na video basi kosa. Wanataka kuonekana wao. Mpaka mimi nawauliza ndio mnge kwa masomo ndio hivyo sasa mko mbali. Kwa hiyo sisi mimi huku kupaka makeup fake. Unajua sisi tushaanza makeup zetu za Uswahili, tunapaka kama udongo. Ikifika ile mida kama saa 6 ile joto ndo linaanza ukumbini, maana tumejazana ndio kia na magamozia kama zombi. Kumbe ukipaka makeup zile zinatoka kama ramani. Unaweza kusaka shavu na mogoka upande wa huku. Sasa akataka hapo kae na michilizi ya kutaka kuchanika kati. Ndio hivyo.
Ikawaje shughulini sasa? Ikawaje yani baada ya kuwa
Ndio hivyo mwisho wa siku ikawa pambe tu, unaenda chooni shoga yangu kama una kile kitishu ndo kama hujui mama una kioo ukifanya hivyo wenzako wanakucheka upande huu mweusi, upande huu mweupe. Tumezoea. Ziketoa picha wakaanza gombana, piga picha nimekutuma nipiga hivi nimekutuma. Kumbe ndo uso wako mwenyewe umeuharibu.
Ai, bana, mimi nimebaki nicheke tu, lakini kikubwa ambacho kimenileta sijakizungumza Dazai. Tunaona mambo yanavyozidi kuendelea kwenye mitandao. Na sasa hivi Dazai ana simu nyingine katubadilishia na macho matatu. Dazai, tunaona kwenye mitandao na najua wewe ni mtu wa mitandao, unakaa mitandaoni unaona malezi ya watoto.
Malezi, tuanzie kwenye malezi. Huku Kijiwe Nongwa, malezi ya watoto wa kike yamekaaje? Mzazi ana uwezo wa kumruhusu mwanae kuwa na mahusiano akiwa chini ya miaka 18?
Mwiko tena miboko atakao kula hapo. Yeye na mwanamume mwenyewe atashangaa. Sisi huku kwetu yani kama labda itokee labda ndo kabeba mimba ina jinsi, kwa sababu huwezi kumpiga mtu mwenye mimba utafungwa. Lakini sio eti mimi leo mwanangu hajafikisha miaka 18 wewe hiyo hakuna. Ajiachie, sio kweli. Sheria hata sisi wenyewe vituoni hatujua kupeka watoto kula viboko kila siku. Mpaka wakafikisha miaka kama miaka 18 kwa mumewe. Sio hapa kwetu sisi. Anapokula ugali wangu laka 3 au laka 4 ina maana ipo kwangu mimi, mahusiano siyataki. Kama yeye mkubwa mume amuoe akaenda kwa kiso kwangu mimi nakula tonge langu la ugali, mimi napambana afu semena wewe hiyo kwangu hakuna. Kwanza mwiko kwetu.
Hairuhusiwi.
Hairuhusiwi.
Na mtoto kuwa na mahusiano kuanzia miaka 18 kwenda juu pia huku kwetu Uswahilini imekaaje? Mzazi ana uwezo wa kumruhusu mwanae kuwa kwenye mahusiano na kumruhusu pia kuleta wanaume nyumbani labda kuwatambulisha?
Sio kweli, labda unajua kuna kujitambulisha na kuna kwa maamuzi yake mwenyewe. Kama mtu kaja bwana, mimi mama nimepata mume anataka kunioa, anataka kutoa barua ruksa. Lakini sio eti mume atoke alikotoka anatimba tu kiumbe wa mwenzie, hana hata uchungu naye, ajui umemkuza vipi. Maisha yetu ya Uswahilini baba anatukimbia, unapambana uza mboga mboga Ilala leo akuletea ujinga kwa meme, wewe sio kweli. Ila kama anakuja mume muungwana kuja kujitambulisha, oh tuna ruksa.
Wale ambao wako tu kwenye mahusiano ambayo inatokea bahati mbaya mnaachana, sasa wanaachana, wanaruhusiwa huku kwetu?
Yaani kuachana vipi?
Yaani yuko kwenye mahusiano na mvulana tu wa kawaida ambaye hajapanga kumuoa ama hayuko kwenye miradi ya kumuoa, lakini yuko kwenye mahusiano naye, anaruhusiwa huku kwetu Uswahilini?
Kafanya huko siri, ndio hapa nachogola.
Fanye kisiri siri.
Afanye huko kisiri, achane hata saba. Lakini sio wazazi tuone. Unajua maisha Uswahilini tofauti na maisha uzunguni. Hapa mimi naweza nikafanya jambo mtaa mzima likawa lina habari. Watu hapa wanakaa na vitabu kabisa, napiga mahesabu watu waotembea na wanaume wangapi. Uona yeye na si nafsini mwako, lakini kuna watu wasajua kijononga wanaume 8, wanaume 10, yani ndio tulivyozoea kwa Uswahilini. Kwa hiyo zile aibu si hatuzitaki. Na unapotumbiwa mwanao anapokuja kuchumbiwa kama ana tabia mbaya, huku kwenye shughuli mara nyingi sana wale wakwe. Nimekuja kumuoa huyu, katembea na fulani, aibu zenu hatuzitaki. Kwa hiyo mtoto fanya siri, sababu mtoto akishafikia hatua yake huwezi kufanyaje? Lakini kukaa na watoto tunakaa nao tunawaambia. Tena kama sasa hivi ile janga loingia la watoto wa kiume, yani sisi ndo hatutaki kabisa mchezo. Mmoja kamili watoto wako ndani. Bora wa kike.
Mnafungia.
Shida. Kila siku umesikia kalawiti wa Kigoma, huyu Mwanza. Yani siku watoto wa kiume tunaona mali kushinda hata wa kike. Bora wa kike za kumtuma gengeni, lakini sio wa kiume kumtuma gengeni. Yani mwiko. Yani unajua ni mwiko. Yani ndio hivyo.
Okay. Hivi malezi ya watoto, kuna watu, baadhi ya watu wanasema Uswahilini hawawezi kulea watoto vizuri. Unaweza kukuta binti wa miaka 19, 20 ana uwezo wa kuruhusiwa akaenda huko akadanga akarudi akamletea chochote kitu mama yake. Hii imekaje? Kuna ukweli ndani yake kwamba Uswahilini hawalei watoto vizuri?
Kulea sisi tunalea na viboko kama nilivyosema. Mimi mwanangu mzee mzima kumtani kama konde pale ya mgongoni mbele ya watu sio ni shida. Ila mtoto kama ninavyosema, watoto wa siku hizi wana upeo mwingi. Sasa hivi watoto wa Uswahilini wanaosema wewe wanakwenda hadi Sinza maklabu. Mtu akwadi sasa imetoka Sinza, imetoka wapi? Wewe mzazi utamfunga nyororo.
Haufungi, unamwacha.
Pamoja wapo wazazi huku Kiswahilini ambao wanafanya kama mtaji watoto wapo. Si unanielewa? Lakini kila mtu ana uchungu na mtoto wake. Mimi uchungu wa mwanangu naujua mimi. Wewe uchungu wako na kila mtu ndio hivyo ilivyo. Lakini kwa sisi tunaojijua Uswahili kwa kijiji chetu hapa, sisi marufuku. Kwanza sisi tunatoka kaa ndani tukasikia mtoto kukamatwa, jamani kama na mwanaume akipitisha jimbo hili, sisi tukitoka nje kaisha. Maana unavyoona mimi mwenzako naweza nikatunga kilio hapo mwenyewe, yule mzazi akasema mama kweli na uchungu, mimi nataka nimtandike miboko yule mwanae. Na alia na mama mzazi kama huyu. Juzi hapa kuna tukio lilitokea, mtoto mamake maisha magumu. Mama anahangaika na madumu ya uji. Kakutwa na mtu mzima, mtoto mdogo. Kwa hiyo mimi kama mzazi, yule mzazi kaongea naona kama bado hajani, yani mimi anaponiongea naona bado mimi kama mzazi. Nikamwambia jamani, mimi naomba niingie kama shangazi wa huyu mama, wa huyu mtoto. Nikamwambia mama, wewe unateseka saa 11 uko baraza unauza uji. Mimi naomba kidogo niongee na haifai. Mbona mjumbe mmoja alipiga kelele nilivyomtandika miboko na mikanda ya kichwa. Yaani mimi pale wangu amefanya kwa sababu mzazi unapoonyesha kilio eti mwanangu mimi nateseka, hawezi kukusikiliza. Wewe tandika viboko vya moto. Kwa hiyo kwa ni mtoto mpaka alipi. Kwa hiyo kijiji hichi kikipita kitoto ambacho kimefanya mahuruka huruka, maana kwetu sio paka 18. Huku 12, 13, 14 jambo la kawaida kumkutana mwanaume.
Kwa hiyo upande mwingine unaweza kusema jamani, wazazi unasema we mpaka unachoka. Unamwomba Mwenyezi Mungu nisaidie kizazi changu, unachoka. Lakini mimi mzako mwendo ule wewe pambana tupiga mpaka mwenyewe atakaponyosha mikono juu.
Sawa sawa. Dada, umezungumzia swala la kukamatia. Ina maana na huku Kijiwe Nongwa napo pia wanakamatia kama wanavyokamatia Zanzibar. Zanzibar ndio inasemekana sana mtoto kukamatiwa akiwa na mwanaume. Na huku Kijiwe Nongwa nao hiyo tabia ipo?
Watoto hawa.
Wewe kukamatiwa na mwanaume.
Hehe. Takuta mzee mzima anakuacha ndani kwako umelala naye na kukimbia. Yaani unaja kwa na majirani mumeo twende ukamuone na kitoto chenye miaka 15. Yaani wewe mwanamke unalia unamuuliza mume wangu, kitu gani kimekufuata wewe? Baba usotulia chini afuta gereza wanakimbia jii. Wanatekeza familia watu kibao hapa wanaume zao wamekimbia vijijini. Kwa hiyo huku tabia hizo sio mpaka mimi nauliza, mimi nasema hivi, kwani wanakuwa na wazimu? Eh? Na sisi huku kwetu uzuri wake ukikutwa labda upae juu lakini umekamatwa. Wewe mpaka unafika utuo. Umdomo unachanika upande na yani wewe. Wewe acha, fanya kama unaona.
Fanya kama ninaona.
Kama unaona.
Kikamatwa si
Aliyo tu umekamatwa na mtoto wa kike kidogo mwenye miaka 15 16. Sasa ole wako kiumbe mwenye miaka 5 kushuka chini au 10. Jamani tuepushe mbali tusiseme mimi.
wa kiume.
We! Maana kama mtoto wa kike tunapiga vile we naona we acha, maana tuseme mengi, sio tunajua wenyewe Kijiwe Nongwa. Hiki ndo kijiji cha Wagogo.
Kijiji cha?
Wagogo.
Sawa bwana.
Ng'ombe anachinjwa pale unakula.
Unakula mbichi mbichi
Kawaida. Ni tunashaona ng'ombe kuchinjwa. Kwa hiyo unapoleta mambo yako kwa TV boko utakavyokula hapo watu hawana huruma. Kwa hiyo hiyo kidogo tunashukuru kipande kidogo cha kinapo amna tabia hizo.
kidogo tabia zimeanza kupungua.
Za upumbavu mbavu kwetu wanaogopa.
Okay, sawa sawa. Dada, wewe ni mtu wa mitandaoni. Ukitazama tumeona Paula akiwa yuko kwenye mahusiano, katoka kwenye mahusiano haya akaingia kwenye mahusiano haya. Ametoka kwa Rayvanny akaingia kwa Marioo. Baadhi ya watu wamezungumzia sana, lakini tuanze kwako kama mzazi. Una mtazamo upi kwenye malezi ya Kajala kwa mtoto wake kama mzazi?
Mimi nasema kwamba hawa watu wenzetu hawa wanaojifanya wanalea watoto kizungu wanakosea sana. Si unanielewa? Kwa sababu leo lawama anapata mtoto anapata mama. Unanielewa? Yote hii kutokana na malezi mwenyewe alivyomlea mtoto wake. Alimlea kimapenzi, kumpenda. Lakini mwisho wa siku mtoto akishaota mapembe hawezi muda kukaa na kukusubiria wewe, kukusikiliza wewe. Yeye anafuata maana anataka yeye. Kwa sababu mimi sikuona haja, kwa sababu kama mara kwanza alishatoka na Rayvanny. Hatukataa yule ni mkubwa. Si unanielewa? Yupo ndani ya mahusiano, lakini kwa sababu yeye mahusiano yake anaweka hadharani. Ndio maana kwa makubwa sana. Sababu kuna wengine watoto kama wale mtu anachana bwana huyu anaingia pale anaingia pale ndio hivyo. Na imekuwa kama style. Na mtu kwetu Swahili na jambo la kawaida. Lakini sasa kwa sababu yule si kinachotuchosha kwa yeye mambo yake jamani, mimi naona kwamba Paula, mimi naona Paula anampenda Rayvanny. Tuongee tu ukweli jamani.
Anampenda?
Anampenda sana Rayvanny.
Unahisi Marioo pale kafata, kwa Marioo amefuata nini sasa kama bado?
Mimi mwenyewe ananikutaga. Mimi mwanamke kugombana naye akatafuta bwana hata kesho. Mimi kumtafuta bwana asubuhi, nimeachika asubuhi kwa kupata bwana jioni. Na sio kama nimempata yule bwana nampenda, hapana. Nataka tu nitulize moyo wangu. Upendo unaingia taratibu. Kwa hiyo Paula kidogo kidogo naye atakuja atampenda, lakini wa kwanza ni wa kwanza, sikwambie mtu. Na hata yule bwana mwenyewe anampenda, watu wanapendana. Sema ndio hivyo, lakini sio vizuri. Mimi na ushauri wangu, unapoachana na mwanamume, jaribu kukaa kwanza. Usiwape watu kitu cha kusema. Kwa sababu ile papa umepata sio kweli. Labda tuseme alikuwa na mahusiano naye kitambo.
Lakini Pau mzuri.
Hey, mzuri, Pau mzuri, Faima mzuri.
Na Marioo amemfuata kwa sababu ya uzuri.
Kila mtu mzuri, kwani Faima sio mzuri jamani?
Ai, mzuri.
Sina wazuri. Mimi nachoona tu kwamba waache tu kulumbana. Siku zote mnampa kichwa mwanaume. Kwa sababu mimi na yeye tunapopeana maneno makali wakati yupo wa pembeni na tusababisha tupeane maneno makali, inakuwa kama tu tunafanyaje? Mimi nachoona tu waelewane tu, wanyaache mambo kama haya. Kwa sababu wanawake sisi Mwenyezi Mungu atupa si upeo gani? Hata umfumane mwanamume wako pale, umpige mwanaume, unampiga mwanamke. Kwa hata hili litakiwa asemwe mwanaume. Lakini wanashambuliana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo kwa upande wa ngapi Marioo anajisikiaje?
Lazima ajisikie vibaya.
Anajisikia vibaya. Kila mtu anahitaji afike kwenye penzi apoe. Lakini penzi unafika ndo kwanza lina madongo, maneno makali hivyo hivyo, si tunavyoona. Kwa mimi nachoona kwamba waelewane tu. Wale ni wasichana wadogo we. Hata kama ukaanza mahusiano mpya na wewe mume wako arudi kwako, basi mambo mengine wa kukaa na kuyazungumza kifamilia. Kajala yeye ni mkubwa. Si unanielewa? Anaweza kumweka mwanae chini Akamuelewesha. Na vile vile kashindwa kumfuata Faima, anaweza kumtumia mtu yote tu. Bwana naomba tu hivi na hivi akaya aishi. Kwa sababu mapenzi na kizungukuti. Leo unaweza kaongea hivi, kesho kutwa alifanya akarudi kwa nani? Mwisho wa siku na hivyo yeye ndio alivyo. Kwa kama mwenyewe kakaa kaona Faima wake alimkosea, amemrudia sawa.
Dazai, kuna baadhi ya watu walikuja viral wakamsema sana Kajala baada ya mtoto wake kuingia kwenye mitandao kusema watu vibaya, kujibizana vibaya sana na Rayvanny. Watu wakasema hakupaswa kumwacha mtoto nafasi ya kujibizana na Rayvanny kama vile ambavyo alikuwa anajibizana naye. Kiupande wako kwenye lile, mzazi alikuwa ana haki ya kumzuia mwanaye kuyatoa ya moyoni ama alipaswa kumwacha kama alivyomwacha?
Kwa mimi naona haikupasa kwa sababu ni kujidhalilisha. Tunakuja kwenye point kwamba yule ana familia yake, ana baba, ana mama. Pamoja mara nyingi sana watu lawama zinamfikia nani? Mama. Mara nyingi si mama ndio tunawaharibu. Si unanielewa? Kwa hiyo alipaswa tu kumwambia mwanangu achana, kwa sababu jibu la ukikaa kimya nalo ni jibu. Ubaya mfuate live amwambie bwana hivi na hivi, hapo utasema kweli jamani hili lilotokea tena huyu ana haki ya kuliongea. Mimi naona angenyamaza tu. Na ndio maana watu wengi hii kitu kilichowauma, kwa sababu unajua mimi na watu wengi nachokuja kukiona inaonekana kama Kajala anamuogopa mwanae. Watu wengi na imani ndio wanavyojua. Kwa hiyo na mimi nikiangalia upendo ukizidi sana mbele unakuwa ujinga.
Unamaanisha nini Dazai?
Huruma sio malezi.
Kwamba Paula,
Unapoleta huruma wewe unajua yale malezi, lakini unaharibu mtoto.
sasa hapo unamaanisha Kajala anamuonea huruma sana Paula.
Sana muone huruma sana mwanae. Hakuna mzazi anapenda mtoto wake kila siku asemwe midomoni. Kila mtu anapenda mwanae asemwe mazuri. Kwa kuna muda anaumia naye kama mzazi. So wewe usitegemee kwamba eti Kajala umia, anaumia bwana. Yule ni mwanae bwana, kamlea kwa uchungu mpaka afikia hatua kama ile. Na kila mzazi anapenda mazuri kwa mtoto wake. Alipenda mwanae asome, alipenda mwanae apate mume bora aolewe. Lakini ndio ishatokea. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba naye alishakaa chini akamsema mwanae, lakini mtoto asikii utafanyaje? Watu wa siku hizi unajua wanasikia. Umlika moja akamnyang'anya simu, kama sitaki utume. Sio kweli. Kwa hiyo ndio hivyo, lawama anazo mzazi kama kukosea kakosea. Lakini tusiseme, tusimhukumu kwamba hajasema, kwa hajakaa na mtoto kumsema. Sio kweli, atakuwa kakaa naye, lakini sasa ndio hivyo watu wa siku hizi.
Hapo nimekuelewa. Dazai, wewe una mtoto wa kike kama sikosei. Hivi unaweza ukamruhusu mtoto wako akaingia kwenye mitandao kama vile ambavyo mama mtu upo na unaweza ukaruhusu mwanao kupata ustaa ambao wewe uliupata?
Mimi mwanangu unaniona eh? Shekuma mtoto wangu wa kike ngampost.
Hapana. Naonaga wa kiume tu wale wawili ambao unawapost.
Na tena kana miaka 13. Tena mzuri, nikiamua kumpiga pamba sio mchezo. Lakini sitaki. Si unanimanya? Sijui unanimanya mwenzangu, kwa sababu mitandao ina mambo mengi. Sisi wazee tunapo kwenye mitandao, vitoto nao wanaingia kwenye mitandao, tunayofanya sisi nao wanaona, waonekane tu kwa sababu ya basi picha imetokea birthday waonekane, lakini sio nimzoeshe mpaka ule yani awe ile tena kama yeye anamiliki. Yani mimi kwa kweli sijapenda, sipendagi maisha haya. Wewe umeshakumwona mwanamume wangu mimi nikampost tu babani, wewe babani ukamuona. Kwa hiyo mimi naishi maisha yangu mwenyewe, nitaonekana mie. Labda itoke bahati mbaya yule baba mume wangu limemkuta limemfika. Hili jamani kwenye mtandao lazima lionekane kwa ajili ya msaada. Mume wangu alifanyia hivi, lakini sio kwa kikurupu kurupu. Na mwanangu mimi uzuri wake hapendi. Hiyo rekodiwa pale hata aonekane, hana shida. Kwa hiyo mimi nachoona, hatukatai watoto, lakini unajua mtandao haufi leo wala kesho. Mimi naweza nikafa leo jukuu akaona picha zangu. Bibi yetu alikuwa mwongeaji, bibi yetu akafungua tu akaunti yangu, wakamwona Kijiwe Nongwa, ndio maisha jinsi yalivyo. Kwa hiyo hii yote nami nasema mambo ya mtandao nayo kidogo watoto sometimes inafanyaje? Inawatengenezea mazingira fulani ambayo sio mazuri.
Unahisi kwa wale mastaa ambao wamewafungulia watoto wao akaunti za Instagram wanaonyesha kwenye mitandao wanafeli wapi kiupande wao?
Sasa mimi kwa upande wa watoto wa kike usimruhusu sana mtoto yani wanaruhusu sana, yani inakuwa kama, kwa sababu kama mimi leo nikiamua kumpa mwanangu simu kubwa atumie, mtoto mwingine atumia vizuri, labda anaposti mambo yake, leo mtoto yuko sehemu fulani, maana kuna mwingine mpaka anapata matangazo kwa ajili ya watoto. Lakini mtoto akiwa kishakuwa mkubwa anatumia mtandao anavyotaka yeye. Leo umekaa Kijiwe Nongwa mama mwanae kaonekana na mwanamume kamposti. Sio leo kafanya hivi ndio inavyokuwa. Lakini wapo watoto wengine wanaruhusiwa, wanafungua akaunti, ukiangalia akaunti za watoto zinatumika vizuri. Lakini watoto wengine akaunti wanazitumia vibaya. Mwisho wa siku inakuwa fimbo kwa mzazi. Akaunti ya mtoto ina wako zaidi ya 4, wote wamepostiwa hao.
Ujisikii vibaya kama mzazi?
Lazima umie kama
Lazima ume jamani, kila mtu mimi narudi pale pale. Mimi mwenyewe napenda Mwenyezi Mungu, mimi sipendi maisha yaliyoheshimiwa wanangu waishi. Kwa sababu mimi ukiniulizia idadi ya wanaume wangu ningekuwa mtu wa kuposti mtandao sasa pa kuweka uso wangu sina.
aibu.
Yaani sina, kwa sababu leo nimemposti kesho sijapata aibu. Lakini kiusoni mwenyewe mwanamume wangu nimeachana naye aka nimekaa kimya, nimepaka dakika mbili pata bwana Buguruni, naye tumeishiana, nimepata bwana Mtandika, hivyo hivyo. Sina ile maisha ya mtandaoni. Na ndio maana mengi sifanya hayanikuti. Lakini wengine wana ile maisha ya mtandaoni kwamba atakujulisha avimbe na mtu hivyo yani. Hapo ndo kunapokuwa na mtihani.
Hapo ndio unapopata aibu.
Hapo ndo aibu, fedhea hivyo. Ndio maana nikasema hata Paula, wapo watoto wanaoishi maisha kama Paula Uswahilini. Tena mtu amogopi mzazi. Anafanya anachokiweza. Wapo wazazi wanatukana Uswahilini na watoto wao. Na ni jambo la kawaida, mtu mzazi anasema kila siku paka wajumbe. Anamwendekeza mtoto, amheshimu. Lakini sasa kwa sababu yule mwenyewe Paula kashajikia maisha mtandaoni, maana anamkuta mengi. Lakini imani yale alikuwa anafanya nyuma ya mgongo hayo, kuna mtu angejua? Kwa ni hivyo.
Sawa sawa, kuna story moja niliona, nataka useme mtazamo wako. Niliona kwenye page ya Mange Kimambi, alikuwa anasema kwenye ile gari ambayo tumeona Paula ameinunua, amesema ameinunua milioni 45. Mange kwa mujibu wa maneno yake kwamba kuna kitu kilifanyika pale kati, kwamba mzazi alimpeleka mtoto sehemu akamuuza, and ndo akapata pesa kwa ajili ya kufanya ile biashara. Kwa mujibu wa Mange akapata pesa kwa ajili ya kununua ile gari ambayo alinunua. Kiupande wako unahisi Kajala ana uwezo wa kumpeleka mtoto wake sehemu kwa ajili ya kuingiza kipato fulani, au anaweza akamuuza mzazi mtoto wake kwa ajili ya yeye kuingiza hela?
Mimi binafsi sina imani hiyo, lakini sijui, dunia kila mtu ana siri yake.
Kweli.
Sio, unanielewa? Yaani kila mtu, ndio maana tunafundishwa kila siku watoto hawa, ukiwa na mwanaume sio kila mwanamume mwana mtoto ajue. Sio, unanielewa? Kwa malezi ya wenzetu na sio Uswahilini mambo mawili tofauti. Mimi mwanangu nakumweka pale kumfanya kama kikaango, kama mtu amnunue siwezi. Lakini sijui maana sisije kaongea mengi kumbe watu wameliona ile, ndio maana kama kuoneshwa.
Inawezekana.
Dunia ina mengi, huwezi kwa unaweza kusema si kweli. Dunia ina magumu mama. Mtu anaweza akachukua chombo yake mwenyewe akaenda kuweka barabarani. Kwa hiyo inawezekana ikawa kweli sio kweli, mimi tena ushahidi sina.
Sawa sawa. Dazai bwana akasema yeye ushahidi hana, ila akazungumza inawezekana ikawa imetokea hivyo, japokuwa malezi ya Uswahilini na huko uzunguni ni malezi mawili tofauti. Huko kwetu mtoto akizingua hata kama akiwa na miaka 22 bado anakaa nyumbani kwa mama, fimbo mkononi tunamchapa, si ndio Dazai?
Wanakong'otwa, mtu anataka mwanamume ana ndevu. Baba mzazi anavua shati anabaki na kaptula, kongote kana anapigana ngumi. Na uruhusi kumrudishia kofi mzazi.
Ukimrudishia?
We, wajumbe wote wataja hapa nyumbani. Na utafukuzwa, atafukuzwa. Kwani mpige mzazi wako? Yaani wewe mazali umeshakuwa mkubwa, hutaki kuishi kufunda kama maamuzi yako. Hapa tonge achana nalo.
Sawa sawa.
So mzazi atoka alikotoka feri apigwa na baridi aje kuloka afu na tambazara huku watoto wanakong'otwa.
Tena kipigo.
Tena mjomba anafunga safari kutoka kijiji anakuja kumpiga mtoto mjini.
Huku kwetu mjomba anafunga safari kutoka kijijini anakuja kumpiga mtoto mjini.